Na tata yanaendelea kuongezeka humu nchini, mengine yakigunduliwa kiini chake, lakini mengine yameendelea kuenea kwa kasi ya kuogofya na kusababisha hadi vifo. Zaidi ya wagonjwa milioni 2 kwa wagonjwa kama vile chikungunya vimeripotiwa duniani kote tangu mwaka 2005, kwani shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni, yani WHO, linasema ugonjwa huo umedhibitiwa katika zaidi ya mataifa 110 barani Asia, Afrika, Ulaya na Marekani. Lakini ni visa vingi tu ambavyo vimewatamausha maafisa wa afya, manake magonjwa mengine hayajabainika kiini na jinsi ya kuyadhibiti. Esther Gachunga anatuarifu zaidi.
Shule ya sekondari ya Ihiga ilikumbwa na mlipuko wa ugonjwa ambao haukutambuliwa mwaka 2018 na kuathiri wanafunzi 60 wa kike. Dalili hizo zilitia ndani uvimbe wa miguu na mikono, sababu kamili za dalili za wanafunzi ikibakia bila kutambuliwa wakati huo. Vilevile katika kaunti ya Kakamega, ugonjwa wa kushangaza uliibuka katika kijiji cha Shina na kusababisha vifo 6. Watu walioathiriwa walipata vidonda vya kuwasha kwenye viungo vyao ambavyo viliendelea hadi kuwa majeraha yakiambatana na homa na maumivu. Maafisa wa afya walifanya uchunguzi ikiwa ni pamoja na vipimo vya kimeta kwenye ngozi, lakini matokeo yalikuwa hasi na kuacha sababu kamili ya ugonjwa huo bila kutambuliwa. Isitoshe, katika kaunti hiyo takriban wanafunzi 100 katika shule ya upili ya wasichana ya Eregi walipatwa na ugonjwa wa ajabu uliojulikana kwa kupooza viungo, maumivu ya magoti na matatizo ya kusimama au kutembea. Licha ya kufanya vipimo vitano kwenye sampuli zilizokusanywa kutoka kwa wanafunzi walioathirika, mamlaka za afya hazikuweza kubaini viini vya magonjwa vinavyohusika na dalili hizo. Uchunguzi uliofuata ulipendekeza kuwa wanafunzi walipatwa na mshtuko wa moyo, labda ukichochewa na shinikizo la mitihani iliyofuata. Sio hapa Kenya tu, bali pia nchi zingine zinaendelea kupatwa na magonjwa haya tata, mojawapo ikiwa ni ugonjwa wa chikungunya uliolipuka kusini mwa Tanzania na hata pwani ya Kenya. Iwapo mtu anapata chikungunya, ni matibabu ya kupunguza dalili pamoja na kupunguza maumivu, kwani hakuna tiba mahususi dhidi ya virusi vya chikungunya na hakuna chanjo iliyoko sokoni dhidi ya ugonjwa huu. Hata hivyo, chanjo kadhaa zinatengenezwa kwa sasa. Ni magonjwa ambayo yanaendelea kukita mizizi na kufanya walioathiriwa kutengwa na jamii.
Nilikuwa ninauza mboga yangu, nikienda deni watu wanaanza kunitusi kwa juu ya ugonjwa, na utaniambia nini huko na ugonjwa kama nini, shingo kama ya kuku.
Majuzi mwezi Februari mwaka huu, kijiji cha Nyatike, kaunti ya Kisii kilikumbwa na ugonjwa tatanishi. Mlipuko huo uliathiri takriban watu 100 katika vijiji vitatu. Wizara ya Afya imetaja mkurupuko wa ugonjwa huu unaotishia maisha katika kaunti hii kuwa ni kutokana na uchafuzi wa maji.
I want to ask the country to remain calm. Things are under control and we will keep you informed as we move forward.
Esther Gachunga, NTV.